Yes, hii hapa ni Family TV Online. Mtangazaji wako kwa siku ya leo ni Wadunge, nyuma kamera iliyoko ni Kizazi Jori pamoja na Mr. G, na anayetufanya tung'ae hivi zaidi ni wao hivyo watu ambao nimewataja hapo nyuma ya kamera. Ila usikose kusubscribe, kulike na comment channel yetu. Na kwa siku ya leo tupo kwenye state yetu ya Missouri, ila tupo siri tofauti na tupo msibani na tumekutana na brother hapa, atatutambulisha mwenyewe kwa majina ya nafikiria atajitambulisha mwenyewe kwa majina. Vipi bro?
Nzuri.
Kwema?
Kwema.
Vipi mambo mengine yakoje lakini?
Mambo yako fresh kabisa.
Ungeweza kupaza sauti kwa maana naona hapa mic pengine haiwezi kafikisha sauti kubwa sana.
Ya, mambo mengine yako poa tu.
Naona kinyonge sana kaka, shida nini?
Tunahuzunika mwanangu kuachwa na kijana mwenzetu. Ya.
Jameni, tupo msibani hapa, tupo msibani na majonzi ni makubwa sana. Vipi jamaa mwenyewe ambaye alituacha, alikuwa anaitwa nani kwanza?
Kwa jambo alituacha alikuitwa Etano. Ya.
Ya vipi, alifariki na miaka mingapi?
Afariki kama na miaka 19 mkizani.
Vipi, chanzo kikubwa cha jamaa yetu kutuacha ni kipi zaidi?
Jamaa yetu alikuwa na marafiki wabaya ya ambao hawakumtakia mazuri ya ndio mpaka akafikia hivyo.
Oho, yani marafiki ndo alituma yeye amefanyiziwa hivyo kitendo kama na hicho.
Ya.
Kwa nafikiria kifo chake kilipita kwa njia ya kupigwa risasi. Nafikiria walivyosema tu pale kwenye hotuba walisema kwamba vijana tujazari na mengineyo, lakini hawakuweza kusema chanzo zaidi, si mpaka mtu apigwe risasi ama mtu apigwe kitu kama na hicho. Yani ina maana kuna chanzo ama sababu ya yeye kutuma kupigwa risasi kama na hiyo. Na kama wewe ni mtu wa hapa na wewe kama vile kijana wa hapa, vipi, kitu gani ambacho kilimpelekea zaidi mpaka jamaa yetu akapigwa masasi licha ya kuwa na marafiki? Anaweza kuwa na marafiki na akawa salama, lakini chanzo zaidi ni kipi?
Tuseme kulikuja nani hoja nyingi nyingi sana ya eti sijui kama walihofia sijui mwanamke, yaani vitu vingi tena vilikuja sana, lakini kwa tupata kama na mshtuko kwa sababu sisi wote vijana tulikuwa makazini ya, yani tulipigiwa tu simu eti kijana mwenzetu amepigwa masasi na hivi amefariki, yani hatukujua chanzo ni nini zaidi.
Oho, sawa. Na kama mliweza kushtushwa na kitu kama na hicho, vipi, una kipi cha kushauria vijana wote ambao tulioko hapa USA, ukiwa kama wewe kijana na umejifunza kitu kuhusiana na situation kama na hii ama ajali kama na hii ambayo ilitokea kwa ndugu yetu, vipi, una lipi la kuwashauri vijana wengine ambao wapo kwenye zingine siri ama zingine state, hata na watu ambao wote wapo kwenye hii siri yenu?
Ya, mimi cha kushauri vijana wenzangu ya tuache kunani kuiga hali ya wenzetu ambao wako huku ya, na tuache hizo hali kabisa na tujihadhari sana na hawa wenzetu hawa, ndio kitu naweza kusema hivyo. Ya.
Okay, na chanzo cha yeye kujiunga sana na marafiki ambao sio wa kabila letu sisi Wabembe, jamaa alikuwa hapa na miaka mingapi hapa Marekani?
Jamaa ashakuwa na miaka mingi sana kwa sababu yeye ndo alitangulia mbele yangu, ashakuwa na miaka muda mrefu sana. So cha kwanza chanzo cha yeye kuwa nao marafiki walikutana mashuleni huko. So na kingine zaidi sana vijana bado wanakuja wadogo sana. Ya wakienda shuleni ya ndo wanajikita nao marafiki wa kama tuseme hao ma black, yani wanajiunga huko hivyo, ya mwisho wa siku wanazaa rubuni kunywa bangi nini nini. Na so tunajua bangi kunywa bangi sana, unakuta kilako tena itakuwepo sawa ya.
Okay. Sawa sawa, tuachane nayo. Vipi wewe naye hapa USA una miaka mingapi?
USA sasa hivi nina mwaka mmoja na miezi 4 hivi sana.
Oho, nafikiria kumbe yawezekana ulikuja kama ni 10 2023. Okay. Sawa. Na vipi una mchumba?
Mchumba naye.
Wa kwetu sisi wa kabila letu ama wa kabila lingine?
Wa kwetu kabisa.
Wa kwetu kabisa Mbembe. Vipi unaweza kutu jana kwanza nakumbuka ilikuwa Red Valentine Day. So nafikiria kumbe ulimposti sana shemeji yetu au si? Umetoka?
Yeye yupo state nyingine.
State gani sasa?
Yupo Colorado.
Ah, shemeji yangu umependwa bana. Ala, ijapokuwa haina hata haja kumbe ya kusema kwamba seme utajue jina, lakini ishasemewa state yenu kwa Colorado. Ila vipi? Ndoa lini? Tutarajie ndoa lini kijana mwenzangu?
Tuseme ikiwezekana mwaka huu inaweza kapita hivi mwaka huu.
Kwa ukingali na mwaka mmoja hapa USA na unataka kutarajia ndoa, ni kitu ambacho kipo sahihi?
Yeah, yes sir.
Kiaje sasa, umeshajipanga kabisa, kila kitu ushakuwa sawa kabisa?
Yeah, nipo fresh brother.
Vipi kwa wale vijana ambao wanaenda kutongoza wanawake ambao wapo nje ya state alafu wanashindwa kuwaoa, wanaishia tu kuwachezea, unawashauri kitu gani kipindi wewe ukingali bado na mwaka hapa? Nafikiria kuna wengine ambao waishafanya hata miaka mingapi hapa lakini hawajakuwa na idea ama na ndoto ya kuoa mwanamke, na unakuta tu wanakuwa ni huyu ni huyu ni huyu ni huyu. Sasa wewe naona umetulia na mmoja, ndio maana uliweza kumtaja mbele ya mic zetu za Family TV Online. Na unashauri vipi wale wengine vijana ambao hawatamani kuoa ama ambao hawana future ya kuoa, wako pale tu wacheze na huyu wacheze na huyu wapite na huyu wapite na huyu?
Mimi naweza kashauri kwa unajua mwanamke anakuwa anahitaji kuolewa, so sio kila mwanamke anapendaga atongozwe afu aachwe. Yeah, so, kila mwanamke apendaga hivyo, anapendaga adumu kwenye mahusiano yake, ili siku moja aje aheshimishwe. Yeah.
Okay, vipi ushawahi kwenda ukweni kwako ama kwao na shemeji ukaenda kukula kuku ama vipi ama bado?
Ndo bado, ila ndo nipo kwenye harakati ya kufanya hivyo. Yeah. Kwa familia yetu.
Jameni, jameni, tena nimesema mara tatu, jameni, kwa wale vijana ambao mnapenda kutongoza alafu mnawaacha watoto wa kike kwenye nafasi ambayo sometimes hamkuwa mnatarajia, jameni, mwe mnajifundisha vitu kutoka kwa wenzetu ambao tuko nao. Naona mwenzetu bado akingana mwaka mmoja na miezi minne kama jinsi ulivyosema, na kwa sasa hivi anatarajia ndoa. Sasa kwa wale wengine ambao wanafanya kudate alafu mnapita mnachezea tu mtoto wa watu ama mnapita na mtoto wa watu alafu mnashindwa kutia ahadi. Unajua kitu ahadi kinakuwa kitu kizuri sana. Ya sasa wenzetu hapa muda si mrefu tu anaenda kuoa. Aya, no, bado hajasema kwamba sema ataoa mwezi gani, ila nasema ni ndoto zake, kwa maana yeye ni mwanaume na ameshauria sana vijana ambao tuko hapa USA ambao hawapendi kuoa. Jameni, tujitahidi sana. Kaka Jambazi ujitahidi sana jameni, ufanye uoe. Sasa okay, vipi, nafikiria sina mengi ya kuzungumza, na una lipi la kuzungumza la mwisho kwenye Family TV ambalo sikuweza kukuuliza na unatamani kuliongea?
Naomba mzidi kusupport. Yeah. Kusupport hivi gani?
Family TV.
Yeah, mzidi kusupport Family TV. Yeah, ndio hivyo.
Okay, vizuri sana. Kaka yetu kutoka ST_LOUIS ameweza kutoa ushauri sana kwa vijana na nimependa sana jinsi alivyoweza kutoa ushauri, ila nitaweza kusema usikose kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uwe wa kwanza kupata update zetu kwa muda mwafaka na popote pale sisi tunaishi. Vizuri sana. Ciao.